Na mtazamaji, Miguna Miguna ajipata hatarini hivi sasa. Mvutano wazuka hivi sasa kati ya mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi na Miguna Miguna, msemaji mkuu, umechukua nafasi kubwa. Cheche hizo zilitanda Ngunyi alipoonekana kumshauri Rais Ruto kuvunja sheria na hivyo kuzua vita vya maneno mtandaoni. Ngunyi alijitokeza kwenye jukwaa lake rasmi, alitangaza kwa ujasiri nia yake ya kumshtaki Miguna nchini Kenya na Canada ikiwa angeendelea kumuita mwizi bila ushahidi. Katika sura ya kejeli, alipendekeza hata uwezekano wa kuipiga mnada nyumba ya Miguna ya Runda. Chapisho hilo liliandika na nikinukuu, "Miguna, nilijitolea kwa menta, ulininyanyasa, nilidhani una waya na iko kwenye ulimi wako. Ukiniita mwizi tena bila ushahidi nitakushtaki Kenya na Canada, kisha nitapiga mnada nyumba yako ya Runda. Nina nambari ya LR, maelezo na njia." Nikirejelea akaunti ya Mutahi Ngunyi, aliweza kuchapisha hivi: "Miguna, I offered to mentor you, you abused me. I figured you have loose wire and it is in your tongue. If you call me a thief again without evidence, I will sue you in Kenya and Canada. Then I will have your Runda house auctioned. I have the LR number, details and means." Ugomvi huu wa mtandaoni unaonyesha ukubwa wa mabadilishano kati ya watu hawa wawili. Endelea kufuatilia drama inapoendelea, huku Ngunyi akiweka pingamizi kali na kufichua hatua za kisheria zinazowezekana ambazo yuko tayari kuchukua. Je, una maoni gani kuhusu vita hivi vinavyoendelea mtandaoni kati ya Ngunyi na Miguna? Shiriki nasi katika sehemu ya maoni. Wakati huo huo, hakikisha kushiriki na kutufuata kwa zaidi.